Na tutahakikisha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya kwamba serikali ya ODM ndio itaongoza tena baada ya 2027. Jambo la pili, mimi nataka kusema hivi, sisi kama chama tunasherehekea miaka 20. Miaka 20 ambaye tumesaidia hii nchi kama chama, tukiongozwa na kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Chama hii ya ODM ndio imeleta katiba mpya katika Kenya. Chama hii ODM ndio imeleta demokrasia katika Kenya. Chama hii ODM ndio imeleta utawala bora katika nchi ya Kenya. Chama hii ya ODM ndio imekataa mapinduzi ifanyike katika nchi yetu ya Kenya, tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Vyama ni vingi, lakini chama ni moja. Vyama ni vingi, chama ni moja. Chama hiyo inaitwa ODM. Na sisi kama watu ya ODM tunajua tumetoka wapi, tunajua tuko wapi, na tunajua tunataka kwenda wapi. Si namna hiyo? Juzi simulisikia baba akiongea? Simulisikia baba akitoa taarifa ya habari? Simulisikia? Hiyo ndio msimamo wetu kama chama. Sisi ni wafuasi ya baba na tutaongozwa na baba na tutahakikisha ya kwamba kuna utulivu katika nchi yetu. Saa hii vile tunaendelea, tuko katika broad based, lakini sisi tumejipanga, tutahakikisha ya kwamba ODM is going to form the next government or they will be part of the next government. ODM will never be called an opposition party again in this world.